Ianze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutasoma Zaburi ile ya 100 mistari yake yote mitano. Tutasoma tukipokezana, nami nawatangulia kuanza kusoma katika jina la Bwana. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, na kondoo wa malisho yake. Mstari wa 5 tusome pamoja. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Amen. Tuketi katika uwepo wa Bwana, watumishi wa Mungu. Tushirikiane sasa pamoja kumsifu Mungu kwa wimbo 257. Tutaimba yale mabeti matatu ya kwanza, mawili tumeketi, la tatu tutasimama. Kisha baada ya wimbo huu tutaendelea na liturujia ukurasa wa 250. Haya e moyo wangu, imba kwa furaha, umwimbie Muumbaji mbingu na dunia. Atukuzwaye kote, umsifu na wewe. Kwa nguvu Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, watoto wako wa kiume na wa kike wa hapa Tabata Kuu, leo hii imekupendeza utukusanye nyumbani mwako tupate nafasi ya kipekee ya kukuabudu na kuadhimisha wewe. Na sasa Mungu, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukiliitia jina lako takatifu kwa ajili ya ibada hii takatifu ambayo wanao tunakufanyia siku hii ya Kantate Domino. Tunaomba utukufu wako ambatane nasi. Roho Mtakatifu, funika kundi lako hili. Roho Mtakatifu, tuongoze katika mema yote. Tuwezeshe Baba wa rehema kutulia katika utukufu wako, kutulia ndani ya uweza wako Mfalme. Ukutane na haja zetu, ukutane na mahitaji yetu. Useme na kila mmoja kwa nafasi yake na kwa jina lake, Mfalme wa amani. Maana unatujua tu watu tofauti tofauti, japokuwa wote ni watoto wako. Wewe uliye Baba katika maisha yetu, kwa namna unavyotujua, kutana nasi. Kuna ambao wanahitaji faraja, wafariji. Kuna ambao wanahitaji uponyaji, waponye. Kuna ambao wamestaki mahali, Mfalme wa amani, ninaomba ukapate kuwakwamua ili Mungu tuweze kuendelea safari yetu ya kukuabudu, kukusifu, kukutukuza na kukutumikia vyema katika ulimwengu wetu. Basi ibada hii Mungu na iwe ya utukufu wako, kwa Yesu Kristo mfalme na mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, sasa fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu hali tukiwa tumenyenyekea. Ungamo namba 1. Na tuungame kwa unyenyekevu tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake pekee kufa msalabani. Kwa ajili ya Kristo Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Katika ukurasa wa 288. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, amefufuka kweli. Haleluya, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imani kwa wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa.
Na kushoto, mpungie mikono, mwambie amani ya Bwana iwe nawe. Amen. Inapendeza kama nini. Haleluya. Basi ndugu zangu wapenzi katika Yesu Kristo, sikilizeni aya ya siku ya Bwana ya 4 inayofuata Pasaka inayoitwa Cantate Domino, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Nayo inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waweza kuzitawala nia za waaminio kwa umoja. Wajalie watu wako kupenda ulioamuru na kutaka ulioahidi, ili katika dunia hii isiyo na raha mioyo yetu istarehe huko kwenye furaha ya kweli, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikilize neno la Mungu kutoka Ufunuo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa, sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mzee wa kanisa aliyeandaliwa atasoma kwetu.
Sana. Nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kisha nikaona ishara nyingi katika mbingu, iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na kwa sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa Mwana Kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, Ee Bwana Mungu Mwenyezi, na ni za haki na za kweli njia zako, Ee Mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, Ee Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa wote watakuja na kusujudia mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Amen.
Amen. Wapendwa, neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, na litumulikie popote tunapopita. Amen. Tukiwa tumesimama hapa mbele za uso wa Mungu mtakatifu, tuungane pamoja sasa tukikiri imani ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wenzetu ulimwenguni kote, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Mstari wa 29 mpaka wa 36. Nayo maneno ya Mungu yanasema, nami niliye maskini na mtu wa huzuni, Mungu wokovu wako utaniinua. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama mwenye pembe na kwato. Walioonewa watakapoona watafurahi. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na nchi zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake. Maana Bwana ataiokoa Sayuni na kuijenga miji ya Yuda, na watu watakaa ndani yake na kuimiliki. Wazao wa watumishi wake watairithi, nao walipendao jina lake watakaa humo. Amen. Watumishi wa Mungu, tuketi katika uwepo wa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ninamshukuru Mungu ambaye ametupa fursa hii ya kipekee kuweza kupata neema ya kusherehekea kantate hii ya mwaka 2020 kama ilivyo siku ya leo. Tunajua katika maisha ya mwanadamu kwenye ulimwengu huu tunatawaliwa na kuongozwa na nyakati na majira ya kimbingu, sawasawa na Mungu anavyopanga, sawasawa na Mungu anavyopenda. Juzi nikawa najiuliza, nikawa najitafakari sana, nikawa natafakari mno, nikasema mimi nimejikuta nimezaliwa tena katika familia niliyozaliwa, nikajikuta nimekuwa katika familia nilimokulia. Sikuchagua shule ya kusoma chekechea, lakini nilijikuta nasoma shule fulani chekechea. Sikuchagua primary nitakayosoma, nilijikuta nasoma katika shule niliyosoma na kuendelea namna hiyo. Na nikawa naangalia mengi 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 kwenye maisha mpaka nilipofika nikasema, nimebaki kukushangaa Mungu, nimebaki kushangaa jinsi ambavyo nipo, nimebaki kushangaa maisha niliyopita kutoka hapa kwenda pale, kuwa huku na kule. Nikasema kwa hakika maisha yangu kama mwanadamu ni Mungu peke yake, ni Mungu peke yake. Nilipokuja kutafakari utumishi nikasema kwa nini niko Tabata Kuu leo? Sikuwahi kwenda kwa askofu kuomba wala kwa naibu katibu mkuu theolojia na misioni ama kwa msaidizi kuomba nipelekwe Tabata, lakini nikajikuta niko Tabata, nikajikuta niko na wewe, nikajikuta tuko pamoja. Nikashangaa sana, nikasema kwa hakika ni Mungu tu ajuaye habari ya maisha yangu. Maisha yangu kuwepo katika ulimwengu ni neema ya Mungu na kwa kusudi la Mungu. Mara nyingi nimepita katika hatari mbalimbali za kufa, lakini sikufa. Hatari za kufa. Nakumbuka kipindi fulani niliugua sana, nikakaa Mikocheni miezi miwili. Nakumbuka kaka yangu na wifi yangu walikuja, walilia sana. Nikikumbuka kilio chao, na hivi ninavyoongea wao hawapo tena duniani. Walilia wakiniambia, Kana unakufa. Wanapendaga kuniita Kana, waniiti Kana si wanaita kwa kifupi Kana, unakufa. Nikamwambia ninakufa. Mimi nikawa najiangalia sasa, hivi kumbe nakufa. Nikawa nashangaa kumbe nakufa, lakini nilikuwa sioni kama nakufa. Lakini wao wameona hali yangu ni mbaya, nakufa. Lakini wao walioniona hivyo walishakufa, mimi nipo. Kwa nini? Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Haleluya. Ninashangaa kabisa. Unayo mengi ya kushuhudia, kumshangaa Mungu kwa jinsi anavyotenda, kwa jinsi anavyotembea na wewe katika ulimwengu. Na natamani nikwambie hili, mwana wa Mungu, usiogope kufa. Hutakufa mpaka Mungu aamue ufe. Kufa ni mpaka Mungu aamue kwamba sasa huyu kazi yake imekwisha, sasa anatakiwa kuondoka. Lakini kama Mungu hajaamua, hata kije kipupwe, hata kije kimbunga, hata kije kitu cha aina gani, utasimama tu, utasalia, utapigwa na maji mengi, utateseka, lakini kama Bwana hajaamua, utaendelea kuishi. Bwana asifiwe. Niwatie moyo na kuwajenga katika hilo ili msiogope, ili tuendelee kuimarika katika Yesu Kristo. Haleluya. Mimi nimesimama imara, hebu tusimame imara katika Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Wapendwa, leo ni sikukuu ya kumwimbia Bwana wimbo mpya, na wimbo huu unatakiwa kuimbwa moyoni. Haleluya. Kuimbwa moyoni, kuangalia kwa nini nimwimbie Bwana wimbo mpya, kwa sababu gani? Ukitafakari sababu za kuimba wimbo mpya kwa Bwana, naamini unazo, naamini kila mtu anazo. Haleluya. Naamini kila aliye nyumbani mwa Bwana ana sababu ya kumwimbia Mungu wimbo mpya, kutunga wimbo mwingine, kutunga wimbo mwingine, kuondoka katika nyimbo ambazo Kwa muda mrefu, nyimbo za kutuchosha, nyimbo za kutuumiza. Nilipokuwa ninaangalia zaburi hii, nikamwangalia mtunga zaburi. Katika zaburi yake, ukiangalia mwanzoni kabisa mwa zaburi hii, zaburi hii inabeba mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, inabeba huzuni ya mtunga zaburi, lakini katikati ya hiyo zaburi inabeba sala ya mtunga zaburi, na mwishoni inabeba matumaini, mambo ambayo ni ya muhimu sana katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya muhimu sana katikati ya maisha yetu. Nikaangalia mstari wa kwanza hata wa tano, nikaangalia jinsi ambavyo anazungumza, anaongea maneno mazito sana, sababu anasema, E Mungu unitoe, uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Anaonyesha huzuni, anapita katika mapito magumu, anaangalia mapito haya kama maji ambayo yanatamani kumgharikisha. Anajiangalia na kuiona sasa hali yake imekuwa sio nzuri. Ukiangalia mstari wa pili anasema, ninazama katika matope mengi, ninazama katika matope mengi. Kwa hiyo anaonyesha huzuni yake, anaonyesha jinsi mateso yalivyo mengi. Na katika mstari wa 4 ukiangalia pale anasema sababu isiyo kweli. Anasema mambo yanayoendelea yanayomfanya kuingia katika maji hayo mengi, yanayomfanya katika hayo matope kuzama, haya mambo sio ya kweli. Anaonewa, anasingiziwa, anatendewa yale ambayo hayakumpasa kutendewa. Na sala hii ukiangalia haya mambo yanavyokwenda vizuri, unaweza kumwona Yesu Kristo ambaye amesimama akiwa anatendewa mambo yasiyo haki kwa sababu ya sisi tusio haki, ili tuweze kupata ukombozi, ili tuweze kupita salama kutoka mautini kwenda katika uzima wa milele. Na sala yake ukiangalia kwenye mistari ile ya 9 mpaka ya 12, unaweza kumkuta Yesu ambaye akiwa anasema wivu wa nyumba yako umenila. Hasa ule mstari wa 9a, wivu wa nyumba yako umenila. Hapo ndipo tunapoona hii inamwakilisha Yesu Kristo katika kupita kwa magumu kwa ajili ya sisi wanadamu. Lakini pia wapendwa, mtunga zaburi huyu anataka kutufundisha kitu, anatuonyesha kwamba kuna wakati ambao unaweza kujisikia hata kama mgeni katikati ya ndugu zako. Ukisoma ule mstari wa 8, ule mstari wa 8 anasema, ule mstari wa 8, ngoja nikusomee. Anasema, nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu. Nimekuwa mgeni. Yaani manake ukiangalia anaona, anajisikia kupungukiwa na uwepo wa ndugu zake, anasikia kukataliwa, anasikia kutopata kibali katikati yao. Na hata mstari wa 11 anasema amevaa magunia akawa kama mithali. Anapovaa magunia maana yake amezama katika maombi, amekuwa mtu wa maombi na watu hawamuelewi, amekuwa mithali, yani hawawezi kumchanganua, hawawezi kumfafanua, hawawezi kupata majibu kwa ajili yake. Hata basi wale wasioamini wanapotuona katika vipindi kama hivi, nilimsikia mtu mmoja akawa anasema kuvaa barakoa kuingia kanisani hii ni dhambi na ni tatizo. Wanaweza wasielewe watu, lakini hata wakijiuliza wakasema Mungu wao wanaomtumikia yuko wapi? Mungu wanayemwamini yuko wapi? Ndugu zangu wapenzi, katika jina la Yesu Kristo, sikiliza mpendwa, kama Mungu wetu tunayemtegemea yeye hategemei wale vile watu wanasema, hategemei zile nyakati na majira watu wanategemea, wala hategemei mawazo yetu yanakwenda namna gani. Ukiangalia katika Galatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5, anasema ulipotimia utimilifu wa wakati, kuna utimilifu wa wakati, utimilifu wa wakati, hakika Mungu atafanya kitu katikati ya maisha yetu kufuata utimilifu wa wakati. Mtunga Zaburi ana sala mbili hapa. Sala yake ya pili, ama niseme raundi ya pili au mara ya pili ya sala, ukiangalia katika mstari wa 13 mpaka ule wa 28, anaomba sasa kutolewa katika matope. Anaomba kutolewa katika matope. Anasema, anamsihi Mungu amtoe katika matope. Mstari wa 14 anasema, uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama. Uniponye kwa kunitoa matopeni. Anazungumza habari ya tope ambazo zinamkandamiza. Na huu ni wakati ambao, ndugu zangu wapenzi katika Yesu Kristo, tunapita katika matope, tunapita katika kipindi kigumu Ambacho kina matope mengi. Matope, unajua, sijui kama unafahamu tope vizuri. Unaweza ukapita kwenye tope lenye kina kirefu. Ukiingia kwenye tope usiweze kunyanyua mguu na kutoka, huwezi kunyanyua hata ukaweka wa pili mahala pengine. Tope zina shida sana kwenye maisha ya mwanadamu, na tope ambazo tunazizungumza zinaweza kutuzuia hata tusiyajue mapenzi ya Mungu. Tope zinatutia katika uchungu na huzuni, tope zinatutia katika mateso, na inawezekana tope lako wakati huu ni korona, kwamba unaangalia korona kwamba nimekwisha, sioni chochote mbele yangu. Wengine tope zao zinaweza zikawa ni familia imebanwa ama imekubana kwa namna moja ama nyingine. Wakati huu ambao tunahitaji kufarijiana na kutiana moyo sana, ukakuta familia inakushutumu, labda ni mke anakushutumu, labda ni mume anakulaumu, labda ni watoto hawaeleweki, unawaambia kaeni nyumbani, hawakai. Ukitoka hivi unakuja unakuta wameingia upande huu, wametoka vile. Inawezekana akawa tope, akawa amekubana, amekuumiza wakati huu. Inawezekana ikawa ni uchumi, hali ngumu ya uchumi ambayo tunapitia wakati huu, na mapito mengine mengi yanawezekana yakawa tope katikati ya maisha yetu. Mtunga Zaburi anasema mwenye uwezo wa kututoa katika tope hizi, tope za laumu na mahangaiko na masumbufu ya kila namna, ni Yesu Kristo pekee. Yeye ndiye wa kumtumaini atuondoe. Wakati mwingine tope inaweza ikawa laumu, malaumu na mashutumu ambayo yanakuvunja moyo, ambayo hayakutii moyo kusonga mbele. Mtunga Zaburi anaposema haoni mtu wa kumfariji, haoni tumaini. Ukiangalia kwenye ule mstari wake wa 20 anasema laumu imenivunja moyo, nami nimeugua sana, nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji wala sikumuona. Hakuna mwanadamu wa kukutoa kwenye mashutumu, hakuna wa kukutoa kwenye maumivu haya isipokuwa ni Yesu peke yake. Na hili pia wapendwa, linatufundisha tujue kutiana moyo, kutiana moyo badala ya kulaumiana na kushutumiana kila wakati, kuelimishana, kuhekimishana, kuona ya kwamba na mwingine ana furaha, na mwingine ana amani, na mwingine anajisikia raha kuwepo, ili aongezeke tumaini katika Yesu Kristo. Hili ni jambo la muhimu sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na katika ile mistari ambayo tumeisoma sasa kwa ajili ya somo la siku ya leo, tunaona kwamba katika mambo yote Mungu anabaki kuwa ndiye Mungu, na Mungu anaweza kushughulika na mazingira yoyote tulionayo katika maisha yetu, yoyote tunayopitia katika maisha yetu. Ndipo ule mstari wa 30 tunapojifunza kutunga ama kuimba wimbo mpya, wimbo wa sifa unaoweza kumgusa Mungu, unaoweza pia kusaidia hata wengine walio katika tope na kuwaondoa katika tope. Wimbo mpya sio lazima tuimbe kwa zile sauti za mpangilio, lakini tunaweza kuimba kwa maneno yetu, kuimba kwa matendo yetu, kile tunachokifanya kiweze kuwasaidia wengine. Kwa mfano, leo ulivyokuja kanisani, utakaporudi nyumbani, watu wakikuona, watu wakiona maisha yako yanaendelea, wanasema kumbe kanisani hakuna korona. Sababu wengine wamekuwa na wasiwasi, wanahisi kanisani ndiko korona ilipo. Lakini wanapoondoka kwenda masokoni, kwenda magengeni, kwenda mabuchani, kwenda kazini, huko kuna amani, huko kuna sawa. Kweli jamani, ukaimbe wimbo mpya, ukaimbe wimbo mpya. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza na wa tatu ambao tumesoma, amesema dunia yote, nchi yote, watu wote wa rangi zote, wa makabila zote, anasema njooni mbele zake kwa kuimba. Tujue ya kwamba Mungu Bwana ndiye Mungu. Tujue kwamba yeye ndiye aliyetuumba, sisi tu watu wake. Hatuko mali yetu wenyewe, sisi ni mali ya Mungu. Na Mungu huyu aliyetuumba anasema sisi ni kondoo wake wa malisho yake. Yeye ni mchungaji wa kutuchunga na kutulisha katika malisho. Wakati wa ukame anajua tupeleke wapi kunywa maji, anajua tupeleke wapi kula nyasi ama kula chakula cha aina gani. Yeye ndiye anayejua, yeye aliyetuumba. Kwa hiyo wimbo wetu sasa unatakiwa kuwa wimbo mpya. Tuimbe kwa sababu Mungu anasikia mahitaji yetu. Mstari wa 33 ametuambia hapa, yeye anasikia mahitaji yetu, anasikia hata dharau. Jamani, ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, njooni tujenge na kufanya uhusiano mzuri na Mungu. Tuyafanye yale yanayotupasa sisi kama watoto wake, tuyafanye yale yanayotupasa sisi kama watumishi wake. Yeye ambaye anatuita anasema tujue ya kwamba yeye ndiye Mungu katikati ya maisha yetu. Tujue ya kwamba yeye ni mfariji wetu. Yeye ndiye anayeweza kututoa kwenye matope tulimozama.
Pale ambapo sisi tumekwama, hatuoni njia tena, yeye anaweza katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 150 mstari wa 6 anasema, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kila ambaye anavuta hewa kumsifu Bwana, yeye ambaye ametupa pumzi hii, yeye ambaye ametupa uhai huu, yeye ambaye ametupa fursa ya kuendelea kuishi tena katika ulimwengu wake alioumba. Tunapaswa kumsifu, tunapaswa kumwadhimisha, tunapaswa kumuinua katikati ya maisha yetu. Ndugu zangu, ninapomaliza somo hili, nikuache na mambo haya machache kwamba siku hii ya Cantate Domino, siku hii ya kumwimbia Bwana wimbo mpya, ninaomba nikuachie mambo machache kama manne matano hivi. La kwanza niseme hivi: Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwimbia nyimbo zetu, Mungu tunayemtolea sadaka zetu, yeye ni Mungu wa milele. Majira yote na nyakati zote anazikontrol, na yeye atatuongoza na kutupa wokovu wake katika kila jambo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Jambo la pili, yatupasa kumwimbia wimbo mpya kila siku ya uhai, maana tunayo pumzi yake, kama inavyosema Zaburi ya 150 mstari wa 6. Jambo la tatu, tumsifu kwa kuwa sisi tu watumishi wake ama tu washindi tayari, kama ilivyoandikwa katika Ufunuo sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 4, jua waimbao wimbo wa Musa. Tunamsifu kwa matendo yake ya ajabu, tunamsifu kwa ajili ya njia zake za haki na kweli katikati ya maisha yetu. Tunamsifu kwa kuwa yeye ni mfalme wa mataifa yote, tunamsifu yeye. Jambo la nne, ndugu zangu, tuache hofu na wasiwasi, tumtegemee Mungu mwenye uwezo wa kututunza, wa kututuliza na kututoa katika matope na maangamizi ya kila namna. Tope la korona pamoja na fadhaa zote za kiuchumi na kadhalika na maisha magumu na mazito, yeye anao uwezo wa kututoa katika maangamivu hayo yote. Inawezekana mimi nisijue tope unalopitia ama topeni ulimozama ama kilindini ulipo, mimi nisijue, lakini Mungu anajua. Mungu anajua. Kweli wakati mwingine ukiwa katika matope, wimbo wa Bwana uimbiki, kama walivyosema ndugu zetu taifa la Israeli kwenye Kutoka sura ya 15 ukiangalia mstari wa kwanza kuendelea, lakini pia Zaburi ya 137 mstari wa 4 wakasema, tunaimbaje sasa wimbo wa Bwana katika ugeni, tukiwa katika tope hili, tukiwa katika magumu hii, mbona wimbo hauimbiki? Lakini katika Yesu Kristo ambaye ameahidi kutupa raha na furaha, wimbo utaimbika. Haleluya! Wimbo na uimbike maadamu nina pumzi ya uhai, wimbo na uimbike. Haleluya! Kila mwenye pumzi amsifu Bwana katika hali yoyote aliyonayo. Tunapaswa kuimba wimbo wa Bwana. Haleluya! Na jambo la mwisho, Mungu anao uwezo wa kuokoa watu wake na taifa hili lote, pia nchi yetu yote, ulimwengu wote. Mungu anao uwezo. Tumfanyie Mungu shangwe, ziufurahishe moyo wake, naye aweze kufanya kitu katikati ya maisha yetu. Tusimfanyie Mungu kelele, nyimbo za kelele, machukizo, lakini twende mbele zake kwa kuimba, kumwadhimisha na kumshukuru, tukiwa tunaamini ya kwamba yeye ni mwaminifu, wala tusije tukaona Mungu ametutesa tukamchukia. Ukimkasirikia Mungu sasa inakaaje? Tumpende, tumwadhimishe na kumuinua katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu mtakatifu, ninakurudishia utukufu na heshima kwa neno lako. Sasa ninakuomba Baba, angalia watoto wako waliokuja nyumbani mwako siku ya leo. Ninakusihi katika sikukuu ya Kantate, hebu wape wimbo mpya sasa. Tuachane na wimbo wa corona, COVID-19 kila wakati. Tupe neema ya kukuona Mungu unayetupa uhai, unayetupa pumzi, unayetulisha na kutunywesha, unayetutoa katika matope na maangamizo. Mungu mkuu, endelea kulitunza na kuliuisha kundi lako hili. Katika Kristo Yesu mfalme na mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Amen.